اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika darsa yetu ya kuizungumzia khutba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tulizungumza nukta ya kwanza inayopatikana katika khutba ile. Tukasema nukta ya kwanza iliyotawala katika khutba ile ilikuwa ni kuijua definition ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni nini mwezi wa Ramadhani? Lakini vile vile faida nyingine tukajua tofauti kutokana na definition ile, tukajua tofauti ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine iliyotangulia. Lakini vile vile nukta nyingine tuliitizama katika hotuba ya Bwana Mtume katika kipengele cha pili ilikuwa ni ugeni. Ni jinsi gani mwanadamu au Muislamu katika mwezi wa Ramadhani amefanywa kuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nukta ya tatu katika hotuba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni suala la kufuturisha. Katika mambo aliyoyahimiza katika hutuba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa ni nukta namba tatu, amehimiza kufuturisha. Kabla hatujazungumzia kufuturisha kwa undani, tuyasikilize maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyosema. Amesema, ayuhan nasu, enyi watu, man fattara minkum saiman mu'minan, atakaye mfuturisha mtu mmoja tu aliyefunga, sio wawili, atakaye mfuturisha mtu mmoja tu aliyefunga, mmoja aliyefunga, fi hadha shahr, katika mwezi huu wa Ramadhani, kana lahu bidhalika inda Allahi itqu raqaba, thawabu zake kwa kumfuturisha mtu mmoja aliyefunga ni sawasawa na thawabu za kumwacha mtumwa uhuru. Faida ya kwanza, ukimfuturisha mtu mmoja aliyefunga wapata thawabu sawa na yule aliyemwacha mtumwa uhuru. Lakini thawabu hizo hazikomei hapo. Kisha hupata thawabu nyingine, wa maghfiratun lima madha min dhunube, na husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo unapata vitu vya aina mbili kwa kumfuturisha tu mtu mmoja, Muislamu mmoja, kwa kumfuturisha unapata malipo ya aina mbili. Kwanza, thawabu, wapata thawabu za aliyemwacha mtumwa huru, zile thawabu ambazo mtu huzipata kwa kumwacha mtumwa huru, wewe unazipata kwa kumfuturisha mtu mmoja. Namba 2, Unasamehewa madhambi yako yaliyotangulia kwa kumfuturisha mtu mmoja. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuona jambo hilo ni kubwa sana, zito, mtu anatamani kupata thawabu za kumwacha mtumwa huru, anatamani. Hana, wakati mwingine mtu hana mtumwa, kwa sababu mtumwa ni mpaka, ilikuwa zama hizo mpaka umnunue. Ukimnunua mtumwa ndo umiliki, kisha unaambiwa yule mwanadamu mwenzio uliomnunua wewe kwa pesa zako, senti zako, kwa pesa zako, kama Nabii Yusuf. Nabii Yusuf aliuzwa, alitupwa na ndugu zake katika kisima kwa kuwa walikuwa wanachuki naye, kwa kuhisi kwamba alikuwa hadithia ndoto, kwamba alipomwambia baba yake, nimeota inni raaitu ihda ashara kaukaba, nimeota sayari 11. Alipomwambia nimeota sayari 11, baba yake akamwambia usihadithie ndoto yako kwa ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi, watajua katika kizazi changu wewe ndio umeteuliwa kwa mtume. Sijui ilikuwaje, lakini wakajua wale ndugu zake. Walipojua wakaanza kumchukia Yusuf, kisha wakatafuta kila hila ya kumalizana na Yusuf, ya kumuondosha Yusuf duniani. Miongoni mwa nafasi walioipata, walimuomba baba yao, walimuomba Nabii Yaqub waondoke na Yusuf waende naye kuchunga wanyama. Kisha baba akawa hawaamini juu ya mwanaye Yusuf, lakini mwisho wa siku wakamwaminisha kwamba atarudi salama. Walipofika wakamtupa kwenye kisima. Walipomtupa kwenye kisima, Mungu yupo na Mungu ndo alomteua. Lau Mungu angalitaka afe angalikufa. Mpaka wakapita jamaa ni wafanyabiashara, kikundi cha wafanyabiashara, wakakuta kisima, wakawa wanachota maji. Kuchota maji, wakakuta mtoto anatoka ikawa kwa kile chombo alichokiteremsha kuchota maji, wanakinyanyua, wanamuona mtoto, wanamuona Nabii Yusuf. Walipomuona basi mmojawapo akasema, mimi naenda kumuuza. Kapata bidhaa na ya kwenda kuuza. Na wakati huo watu wanunuliwa, walikuwa wakinunuliwa. Kwa hiyo alipofikishwa sokoni Yusuf, kama Qur'ani inavyosema, akauzwa bithamanin bakhsa, akauzwa kwa thamani ndogo. Watu walikuwa wakiuzwa kwa thamani kubwa, pengine jamaa la nguvu laweza kufanya kazi likatumikishwa mashambani, yule alikuwa akiuzwa kwa thamani kubwa. Lakini huyu bado anahitaji malezi, pengine bado anahitaji kulelewa, anahitaji kuangaliwa. Kwa hiyo akauzwa kwa thamani ndogo, Nabii Yusuf. Ala kulli hali, sasa yule mwenye kumnunua mtumwa yule, kisha akamwacha huru kwa senti zake, akamwacha huru, basi wewe thawabu za kumwacha mtumwa huru unazipata kwa kumfuturisha mtu mmoja. Namba 2, ulikuwa una uhakika wewe wa kusamehewa madhambi yako, una matumaini ya kusamehewa madhambi yako, basi tumaini lako weka katika kufuturisha. Kumfuturisha mtu mmoja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema unapata thawabu za kumwacha mtumwa huru na kusamehewa madhambi yaliyotangulia. Masahaba walivyoona kwamba this is a gold chance, hawawezi kupitwa na fursa hiyo, ni fursa kubwa sana, fursa ya thamani kwa wao. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, walaisa kulluna yaqdiru ala dhalik, kwamba thawabu hizo tunazitaka, lakini sio kila mmoja wetu analiweza hilo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakihisi kufuturisha pengine ni kama sisi tulivyozoea kwamba ili mtu afuturu mpaka aseme yes, nimefuturu, ndo akili ya kwanza. Leo ukianza kufuturisha unawaza kama ni mchele huo huo mchele, unataka upike wali, unataka upike pilau, unataka upike biriani, ni huo huo mchele, ili watu waseme kweli nimefuturisha. Hiyo hiyo nyama Unataka kuwe kuna nyama ya kuku, unataka kuwe kuna nyama ya mbuzi, unataka kuwe kuna nyama ya ng'ombe, unataka kuwe kuna nyama ya ngamia, unataka kuwe kuna nyama ya bata, ili mtu tu umridhishe mtu aridhike kwamba nimefuturu. Unaweka na aina za nyama. Unga huo huo wa ngano, katika unga huo huo wa ngano unawaza nitengeze sambusa, nitengeze kababu, nitengeneze mandazi, nitengeneze chapati, ili mradi tu umridhishe mtu akifuturu aseme Yesu nimefuturu. Sasa masahaba akaambia, ikiwa kufuturisha ni huku, lazima kuwe kuna aina za nyama, aina ya mchele, namna na mapishi yake yanavyopikwa, aina ya unga ngano na namna mapishi yake yanavyopikwa. Ikiwa ni hivi, bado kuna chai na kuna uji, kuna juisi ya parachichi, kuna juisi ya ndizi, kuna juisi ya bado aina ya matunda mbalimbali. Ikiwa ni kumfuturisha mtu kwa namna hii, laisa kulluna man yaqdir ala dhalik, sio kila mmoja wetu analiweza hilo. Baadhi nao wanaweza wakaweza, lakini sio kila mmoja. Twataka thawabu, lakini sio kila mmoja anaweza. Na hapa pana umuhimu sisi kujua nini maana ya iftari. Ndugu zangu, iftari ili itwe iftari, awwalu ma yadkhul fi fami al-insan, ni kile cha kwanza kinachoingia katika mdomo wa Mwenyezi Mungu, kile ndio huitwa iftari, mdomo wa mtu afwan. Kile cha kwanza chenye kuingia katika mdomo wa mtu, kile ndio kinaitwa iftari. Wakati mwingine mtu anatamani kumpa mama yake mzazi thawabu za kufuturisha, anatamani kumpa baba yake iftari thawabu za kufuturisha, anatamani mama yake ampatie, ampe mama yake mzazi, ampe baba yake mzazi thawabu za kufuturisha, ili baba yake au mama yake apate thawabu za kumwacha mtumwa huru, apate thawabu za kusamehewa madhambi yaliyotangulia. Mtu anatamani. Na watu siku hizi wanavyojua namna kutafuta zile thawabu. Iftari nini? Tumesema awwal ma yadkhulu fi fami al-insan, kile cha kwanza kinachoingia kwa mtu mdomoni. Akasema Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu. Kile atakachokiingiza kile number one, ile ndo amefungua, ile ndo iftari, ile ndo iftari yenyewe. Kile kinachoanza kuingia cha kwanza ndo iftari yenyewe. Kwa hiyo akishasoma ile dua yake, Allahumma laka sumtu bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu, kile kinachoanza kuingia ile ndo iftari. Tizama watu leo walivyojua namna ya kuziteka zile thawabu za kumfuturisha mtu. Msikitini wengi, mtu anaenda msikitini anatamani mama yake nyumbani, anapambana, anaandaa, mwanangu leo mtafuturu nini, mtafuturu nini? Wanaambia mama tunataka tufuturu miogo, mama tunataka utengeneze sambusa, mama tunataka utengeneze juisi, mama usisahau kuweka maji ya baridi. Mama anaandaa vile vitu. Lakini mtoto akienda msikitini akirudi kashafuturu zamani, hampi tena mama yake zile thawabu za kufuturu. Kwa nini? Kwa sababu kule msikitini watu washatanguliza vitu vya kuwafuturisha watu. Msikitini watu wanakimbizana, wanapeleka kababu za bure. Ukiingia pale msikitini unakuta kababu bure, sambusa bure, mtu analeta ndoo ya juisi, mtu analeta ndoo ya maji. Kwa hiyo we kile kinachokutuma katika kichwa chako, nikifungua nataka maji ya baridi, unamkuta jamaa kashakutega na ndoo, kaeka maji baridi. Ila Allahu akbar, unaenda na kuchotea maji, unafuturu, umeshafuturu kwa maji yake. Mwingine akatengeneza sambusa za moto moto nzuri. Wewe katika akili yako unasema leo nikitaka kufuturu tu, yani nikitaka kufuturu tu, ile muda wa kufuturu ukifika, mimi nataka nifuturu na sambusa ya moto moto. Unamkuta jamaa tayari kashatega pale msikitini, akapeleka sambusa tayari kwenye sinia kumewekwa sambusa tayari, watu wameweka sambusa. Kwa hiyo kile kitendo unachotaka kufungua, unapewa wewe sambusa, unakula kile ulichokuwa unakitaka, unataka kufuturisha yule. Unatamani ukifuturu wewe ufuturu na tende, tayari mtu kashatega tende, kapeleka tende tayari msikitini. Ule muda wallahu akbar Allahu akbar, umeandaliwa nini? Tende. Kwa hiyo ile hamu yako ya kufuturu kwa tende na futuru. Sasa ikiwa ushafuturu msikitini, ushawapa thawabu wale watu kule msikitini, washakufuturisha kwa tende, washakufuturisha kwa sambusa, washakufuturisha kwa kababu, washakufuturisha kwa juisi, washakufuturisha kwa nini? Kwa maji. Ukienda nyumbani kwa wazazi wako unaenda kula. Naam, wazazi watapata thawabu ya kukupikia, ya kukulisha, lakini ile thawabu ya kufungua ya kufuturisha umeikosa. Kwa hiyo kama tunataka kupata thawabu au tunataka kuwapa wazazi wetu thawabu, tunataka kuwapa wenetu thawabu, labda mtoto kaleta futari nyumbani kwake, afuturu baba yake na mama yake, anataka kupata thawabu yule mtoto, au mtoto anataka kumpa mama yake thawabu, baba yake thawabu, hakikisha anafuturu kile kilichoandaliwa na baba yake. Ndio maana kuna baadhi ya wazazi walipogundua this game hii kwamba msikitini panapelekwa futari, watoto wetu wakirudi nyumbani wanakuja kula, wengine nao wakagundua njia nyingine. Ikawa mtoto akienda msikitini anapewa pesa ya kufuturia, akienda msikitini anapewa pesa ya kufuturia, au mtu anagawa pesa ya kufuturia. Kwa hiyo akitoka nyumbani, mimi watoto wangu hawa wanafunga, umri wao ni mkubwa wa kufunga, hao wako form 4, wako form 1, wana umri wa kufunga, unampatia pesa. Ikifika muda wa kufuturu, unaenda msikitini, nunua kitu unachokitaka ufuturie. Hapa akienda kule msikitini akanunua kababu ile kwa senti yako lompa wewe, umemfuturisha mwanao. Umempa mzazi wako, mzee leo nenda msikitini bwana, mimi nimekupa hela leo nakufuturisha bwana, nimekupa mzee hela ya kufuturu. Mzee akafika akatamani chochote ambacho anaona tamani kukifuturia, akanunua kwa zile senti zako, tayari umemfuturisha. Kwa hiyo wengine wakatumia plani kwamba ikiwa pale kuna futari watu wanafuturishwa, mimi mwanangu nampatia senti, akifika anunue afuturu kile ambacho nimemfuturisha mimi. Kwa nini? Kwa sababu thawabu za kufuturisha ni kama tulivyozisema kwamba atakayefuturisha anapata thawabu za kumwacha mtumwa huru au thawabu za kusamehewa madhambi yake, kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Upata hii chance. Masahaba wakamwambia, laisa kulluna man yaqdir ala dhalik, sio kila mmoja anaweza kufuturisha kwa aina za futari hizo. Wali upikwe mara tatu, mchele, wali, biriani, pilau, nyama ziwe za aina. Sio kila mmoja ana uwezo huo. Aina za juisi, sio kila mmoja ana uwezo huo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia masahaba zake, akawaambia ittaqun nara, uogopeni moto, msiseme hamwezi kufuturisha. Ittaqun nara, uogopeni moto. Kwa nini? Kwa sababu futari ni kile cha kwanza kinachoingia mdomoni. Ndio akasema Bwana Mtume, walau bishiqqi tamra, japo kwa kipande cha tende umeshafuturisha. Walau bishiqqi tamra, japo kwa kipande cha tende. Yaani mtu kile kipande cha tende tu anafuturu. Kwa hiyo usiseme siwezi kufuturisha, ni hujataka kufuturisha, kwa sababu waweza kufuturisha kwa kipande cha tende. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, je, ikawa sio msimu wa tende, tende hazipatikani, labda nchi yetu ya Tanzania kukuingia tende kamwe, hakuna tende kamwe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ittaqun nara, uogopeni moto, walau bisharbatin min ma'i, japo kwa fundo la maji, japo kwa fundo la maji unaweza kumfuturisha mtu. Ukatumia akili yako tu ukaona, mimi nikienda msikitini niandae maji baridi, niweke maji baridi kwenye vigaloni, nitengeneze maji baridi niende nayo msikitini, niende na glasi zangu. Nikifika pale msikitini kwa yale maji tu, wako watakaotamani kufungua. Kwa hiyo akipiga fundo la maji tu kashafuturu, nimeshamfuturisha mimi. Maji pia kutia tabu, kachota bombani tu ukaika kwenye friji, na mtu akatamani kufuturisha na maji, akatamani kufuturu na maji baridi, ushampelekea, umemfuturisha kwa maji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man fattara saiman, katika thawabu nyingine, atakayemfuturisha mtu aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, Bwana Mtume anasema atakayemfuturisha mtu anakuwa anapata ujira kama yule aliyefunga. Yani yule aliyofunga unapomfuturisha wewe unakuwa umepata ujira wa kana kwamba umefunga, kama ulikuwa hujafunga. Kama wewe hukupata taufiki ya kufunga ukamfuturisha mtu, hujapata nafasi ya kufunga, unaugua, lakini unaweza kufuturisha, basi kule kumfuturisha kwako mtu ni kana kwamba watafuta thawabu, waweza kupata thawabu za yule aliyefunga, pasi na kupunguza, pasi na kumpunguzia thawabu yule aliyofunga. Inawezekana wewe ukahisi kwamba nikimfuturisha huyu, nikimfuturisha na yule anaona mimi nikienda kufuturu kwa huyu naweza nikapunguza thawabu zangu za kufunga. Hazipungui thawabu zako za kufunga mtu akikufuturisha. Thawabu zako ziko vile vile. Kwa mtu upata thawabu za yule aliyefunga, mfano wa thawabu za yule aliyefunga kwa yeye kumfuturisha. Sasa sikwambii kwamba wewe mwenyewe umefunga alafu na bado unafuturisha. Wewe mwenyewe umefunga na bado unafuturisha. Wewe una thawabu kiasi gani? Mwenyewe umefunga na bado wafuturu na watu. Ndio maana watu wa zamani tofauti na watu wa sasa. Watu wa zamani walikuwa wanaamini kwa vitendo. Ulimwengu wa leo wanaamini kwa maneno, sio kwa vitendo. Sasa hivi nikikutumeni, sisi wakati tunainukia sisi, ambapo leo hata sina miaka mingi, sina miaka mingi, tunasema ni uzao kama nyinyi ni uzao wa jana, si uzao wa juzi, Lakini katika huu uzao wa juzi huo, sisi yapo tuliyaona yale watu wakiishi kwa imani. Vipi? Leo wangapi katika nyumba za Waislamu wakitaka kufuturu wanatoka nje? Kila mtu anafuturu ndani kwake leo. Sisi wakati tunakuwa watoto wa juzi, japokuwa tunakuwa tulikuta hizo athari za mwisho mwisho. Athari za mwisho mwisho kwamba muda wa kufuturu watu hawafuturu ndani, panatandikwa majavi nje, futari inatolewa nje. Futari ikitolewa nje, kila ambaye ana haja ya kufuturu ni mpita njia, ni jirani, asione aibu kama hana futari, anakuja kufuturu. Kuwekwa nje maana yake watu wanaruhusiwa kufuturu. Leo ni nyumba ngapi zinafuturu sampuli hiyo ya Kiislamu? Hakuna. Kila mtu muda wa kufuturu ukifika, anataka kufuturu yeye ndani ya nyumba, yeye na wanawe tu. Akizidisha kafanya la maana sana, kaalika. Lakini kuitoa futari nje, kuitoa futari nje hujaalika. Kuitoa futari nje atakuja kila ambaye hana pa kufuturu. Khairu shahid. Siku moja nakumbuka sisi tulikuwa tumefunga nyumbani kwetu, mimi na wadogo zangu tulikuwa tumefunga. Bahati mbaya siku hiyo mama alienda, alimfanya biashara, alienda kutafuta mzigo. Bali kipindi hicho watu watafuta nyanya, tu alienda wapi huko sasa kuna mvua na nini, mzee hayupo. Imefika ule muda wa kufuturu, mama hakuwa tayari, bado yuko huko porini kuleta nyanya. Muda wa kufuturu ule umefika, tunafuturu wapi? Tumetoka msikitini tunashangaana, tunaenda kufuturu wapi? Alafu mama hajawaza kwamba anaweza kuchelewa, pengine angetuachia la kufuturu. Alikuwa anajua lazima atawahi kupikia wanawe iftari. Kilichotukuta tukatoka msikitini, tulipotoka msikitini tukua hatukulelewa hivyo kwamba tuweza kwenda kufuturu popote, hatukulelewa na mazingira hayo. Sasa hali ndio hiyo ishakuwa ishatokea. Lakini sasa katika ile njia ya kwenda nyumbani tumekuwa tunajivutavuta, tunatoka, watu tayari huko wanafuturu, kwa sababu tunajivutavuta, tunajua nyumbani hamna mtu, tuje taratibu. Kwa tunakuja tunakaribia vianga vya nyumbani, basi kila mtu, jamani njooni kwanza mfuturu kwanza ndo mwende nyumbani, jamani njooni kwanza mfuturu. Kila nyumba ukipita, njooni kwanza mfuturu ndo mwende nyumbani, njooni muda wa kufuturu ushapita sana, njooni mfuturu kwanza, njooni mnywe uji. Tukaunga, tukafuturu, sio tukafuturuni, tukafuturu kabisa. Sasa Mama Miraji akija tumwambie sisi tushafuturu kabisa, hatukuli, tushafuturu kabisa na kula. Sasa hikma ya futari ndo kama hivyo, ndo kama hivyo ilivyo. Inawezekana kuna watu hawana pa kufuturu, wewe kuweka futari nje umewapa nafasi ya kufuturu.
Na ile hawa wazee hawakuirithi isipokuwa wameirithi kuwa ile ni ada ilikuwa ya Waislamu. Ilikuwa ni ada mpaka pengine hawakutanisha mpaka kwa masahaba. Ilikuwa ni kawaida hawafuturu, watu hufuturu sehemu ya wazi, kisha wakafuturu, kila mmoja anahitaji kufuturu. Kwa hiyo iftari ina umuhimu sana. Kufuturisha, hiki kipengele ni cha tatu katika khutba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema msipitwe katika mwezi wa Ramadhan na kipengele cha kufuturisha. Ni kipengele muhimu na thawabu zake ni kama tulivyoona. Lakini kipengele kingine cha nne ni kipengele ambacho kinachohusiana na tabia katika funga mwezi wa Ramadhani. Nilizungumza jana kwamba khutba ya Bwana Mtume inatuelekeza kuchange our life, kuchange our lifestyle, yanatotakiwa kubadilisha maisha yetu, tuchange mifumo ya maisha yetu. Miongoni, tizama hapa Bwana Mtume amezungumza la tabia. Hii tabia aliyoizungumza akimaanisha kwamba unatakiwa uwe na lifestyle mbali na ile uliokuwa nayo, ukamatane na tabia hii. Akasema ayuha nnasu, enyi watu, man hassana minkum fi hadha shahri khuluquhu, atakayeiboresha tabia yake katika mwezi huu wa Ramadhani, kaboresha tabia yake. Yawezekana na tabia njema, lakini kaiboresha. Sasa hivi anazungumza vizuri zaidi kuliko alivyokuwa anazungumza mwanzo. Sasa hivi anajistiri vizuri zaidi kuliko alivyokuwa anajistiri mwanzo. Sasa hivi hawezi kula ovyo, hata kama ni muda wa kufuturu, hawezi kula anatembea, kaboresha. Atafuta engo akakaka akala vizuri. Ilikuwa sio mtu mwenye kusalimia mkubwa, alikuwa sio tabia yake katika kusalimia watu wazima. Amebadilika, amejiboresha katika mwezi wa Ramadhani, sasa usalimia watu wazima. Hakuwa ni mtu wa kuheshimu wadogo, kuwahurumia wadogo, afwan, sio mtu wa kuwahurumia wadogo. Sasa katika mwezi wa Ramadhani anajua na wadogo zangu siwezi kuwasha waoshe vyombo wao wao wamefunga, waje wadeki wao wao wamefunga, wakateke maji wao wao wamefunga, mimi dada kwa sababu na kipengele tu cha kupika. Sasa atawahurumia wadogo zake. Kwa hiyo wadogo wale kuwaheshimu wakubwa na wakubwa na kuheshimu wadogo. Ilikuwa sio tabia yao pengine, yaani mkubwa hajali huruma kwa mdogo na mdogo hajali heshima kwa mkubwa. Sasa atakayeamua kujitengeneza, kucontrol tabia yake, kuiboresha tabia yake katika mwezi huu wa Ramadhan, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kana lahu jawazan ala siratin yauma tazillu fihi al-aqdam. Siku ya Kiyama pana daraja lile. Ukitaka kujulikana wewe ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni, ni kuvuka lile daraja. Sasa lile daraja ukifanikiwa kuvuka, maana yake umeelekea peponi. Ukifanikiwa, ukimaliza tu daraja, umeingia peponi. Lakini ukishindwa kulivuka lile daraja, maana yake ukatumbukia kwenye lile daraja, maana yake umetumbukia motoni. Sasa Bwana Mtume anasema atakaye boresha tabia yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu atamwezesha kuvuka lile daraja na atakuwa katika watu wa peponi, watu watakaojaliwa kuvuka lile daraja wakawa ni watu wa peponi, na wala hatoanguka katika lile daraja akawa katika mtu wa motoni. Kwa kufanyaje? Kuboresha tabia yako. Tabia katika mwezi wa Ramadhani, hiyo ndio thawabu yake. Ukiboresha tabia yako katika mwezi wa Ramadhani, ukibadilisha mfumo, ukichange your lifestyle, ikawa ni life ambayo imetawaliwa na akhlaq na tabia, ukaishi kama Mtume alivyokuwa anataka, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, ukawa ukatawaliwa na ile tabia ukaiboresha, basi wewe utakuwa katika watu watakaofanikiwa kuvuka lile daraja la kuvuka moto na kwenda peponi.
kwa kuboresha tabia yako. Lakini akasema waman khaffafa fi hadha ash-shahr amma malakat yaminuhu khaffafa Allahu alayhi hisabahu waman kaffa fihi sharrahu. Kuna watu wa shari, ndugu zangu. Kuna mtu yeye katika hulka ya kimaumbile yake ni mtu wa shari shari tu, yeye muda wote yuko ni mtu wa shari shari. Anaambiwa na Bwana Mtume, ukiweza kuzima shari zako, kujicontrol yourself, ukicontrol yourself, zile shari zako kazizima, we ni mtu wa miemko, we ni mtu wa jazba, ukajua kuzuia zile shari zako, jazba haikutawali, hasira haikutawali. Bwana Mtume anasema atakayekuwa hivyo, kaffa Allahu anhu ghadabahu, Mwenyezi Mungu anamzimia hasira zake. Jitu kama hili kawaida, mtu mpenda shari kawaida Mwenyezi Mungu amemkasirikia. Mtu mpenda shari kawaida na hasira za Mwenyezi Mungu. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa kujizuia na shari zake, kwa kucontrol shari zake, kwa kucontrol hisia zake kali, basi Mwenyezi Mungu muondoshea hasira. Mwenyezi Mungu anafuta hasira kwake yeye. Kuta mtu anagugu tu, ana kheri, gugu tu limemtawala. Akiweza kujicontrol, Mwenyezi Mungu anamuondoshea hasira. Unakuta mtu yupo tu ye kila sana shari, asisemeshwe na mumewe, yani amekaa kisharishari, akaweza kujizuia mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu muondoshea hasira zake. Jitu la kiume, yani akisemeshwa na mke wake anahisi kero, akisemeshwa na mke wake anahisi hasira, akisemeshwa na mke wake yani ni mtu ambaye yani hawezi kujizuia, akaweza kujizuia, basi anaondoshewa hasira za Mwenyezi Mungu alizokuwa nazo juu yake. Kisha akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa bihi akhtatim, na kwa hili namalizia. Akasema waman wasala fihi rahimahu. Hii nukta muhimu nyingine, Bwana Mtume katika nukta ya tano, katika khutba yake anahimiza nukta ya tano kushikamana nayo ni kuunganisha udugu. Take your time, chukua muda, zungumza na ndugu zako vizuri. Una ndugu yako hujasalimiana naye, na wala sio katika tabia yako kusalimiana naye kama sio ndugu yako vile, una habari naye, mtafute katika mwezi wa Ramadhani, mpigie ndugu yako simu, msalimie ndugu yako. Kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake mazuri kabisa anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrim dhaifa. Jambo la kwanza amkirimu mgeni wake. Wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir, na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyasil rahimahu, basi aunganishe udugu wake. Wewe unajigamba kwamba mimi namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi unganisha udugu kwa ile imani uliokuwa nayo, kwa ile top ya imani yako ya Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, kumwamini Mwenyezi Mungu kisha ukaamini pana siku ya mwisho ya malipo. Ile nguvu ya imani uliokuwa nayo ikufundishe kuunganisha udugu. But akamaliza kusema waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na atakayekuwa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyakul khaira, azungumze maneno mazuri, au liyasmut, au anyamaze. Huwezi kuzungumza maneno mazuri katika mwezi wa Ramadhani, nyamaza. Huwezi kusema maneno mazuri, jifungie ndani, unyamaze. Umewakuta watu wana hadithi, huwezi kuzungumza maneno mazuri, nyamaza, kuwa msikilizaji. Kwa sababu Bwana Mtume anasema yule ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho, basi aseme ya kheri anotoka mdomoni kwake, yamtoke mambo ya kheri, akishindwa nyamaza. Niko bado kwenye kuunganisha udugu. Udugu una nafasi kubwa.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipolizungumza hilo la udugu, akasema katika maneno yake mazuri, ameyazungumza maneno ya maana katika swala hilo, asema waman wasala fihi rahimahu, na atakayeunganisha udugu yake, wasalahu Allahu birahmatihi yauma yalqahu, Mwenyezi Mungu naye atamuunganisha na huruma yake siku ya Kiyama. Wewe leo umeunganisha udugu na ndugu yako, Mwenyezi Mungu atakuhurumia kwa zile juhudi wewe za kupoza mambo, na ndugu zako, za kutokukata udugu na ndugu zako, wataka undugu, ile nguvu uliyotumia, Mwenyezi Mungu atakuunganisha na huruma yake siku ya Kiyama, atakuunganisha na rahma zake siku ya Kiyama, utapata rehma za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Waman qata'a fihi rahimahu, na yule ataikata udugu wake katika mwezi wa Ramadhani, hakuunganisha. Ukiuunganisha udugu wako katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anakuunganisha na rahma zake siku ya Kiyama. Lakini ukiukata udugu katika mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume anasema qata'a Allahu anhu rahmatahu yawma yalqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuondosha katika rahma yake siku ya Kiyama. Kwa nini? Amevunja udugu. Kwa hiyo utaona hiki kipengele cha tano katika hutuba ya Bwana Mtume nataka tusimame nacho, kwamba tuhakikishe katika mwezi wa Ramadhani tuunganisha udugu na wala hatuvunji udugu. Katika maneno mazuri ya Bwana Mtume katika kuunganisha udugu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuhan nasu, enyi watu, afshu salam, toleaneni salamu. Ukitaka kuunganisha udugu, waanza kwa salamu. Ndugu yako hujasalimiana naye muda mrefu, mpigie simu. Ifshu salamu baina nnasi, twafundishwa na Bwana Mtume, ifshu salam baina nnasi, watoleeni watu salamu. Ndugu yako mtolee salamu. Una tabia mpaka kushangae mwezi wa Ramadhani kwamba huyu jamaa alikuwa akiamka tu hata hana habari na mimi, lakini ameamka asubuhi ananiuliza, vipi ndugu yangu, salamu alaykum. Wa alaykum salam, mmeamkaje hapo nyumbani, wazima, mko salama? Uislamu watutaka namna hiyo. Wa at'imu ta'ama, kisha katika mwezi huu wa Ramadhani jifunzeni pia, pengine ni ndugu yako, sio kwa salamu tu kumsalimia, na kama hana chakula pia mlishe. Wewe Mwenyezi Mungu akujalia una riziki pana ya chakula, unajua ndugu yako yule kidogo mambo yake sio mazuri, ataimu taama, wapelekee chakula, wafikishie chakula. Wasilul arhama, na unganisheni udugu. Wasallu billaili, na swalini swala za usiku. Wannasu niyamu, hali ya kuwa watu wamelala. Penda sana, tumia hii fursa katika mwezi wa Ramadhani, watu wamelala, wewe amka baba, wewe amka mama, swali swala za usiku. Pana fursa pale, pana umuhimu, pana maana. Bwana Mtume anasema na watu wakiwa wamelala, wewe swali. Tadkhuluna aljannata bisalam, kwa kuunganisha udugu, kwa kuswali sala za usiku, kwa kuwalisha watu, mtaingia peponi kwa usalama. Mtaingia peponi mkiwa na amani, mtaingia peponi mkiwa na furaha ya kuingia peponi. Bali kuunganisha udugu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anataja faida katika faida ya kuunganisha udugu, sio tu katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuunganisha udugu hata nje ya mwezi wa Ramadhani. Bwana Mtume anasema man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye anatamani riziki yake ikue. Unataka riziki yako ikue, riziki yako ni ndogo, unataka ikuze ile riziki yako. Sasa Bwana Mtume anasema mwenye kutamani riziki yake ikue, falyasil rahimahu, basi aunganishe udugu wake.
Kwa hiyo udugu unakuza kipato, udugu unakuza uchumi wa mtu. Kwa hiyo ukiunganisha udugu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabariki katika kipaji chako, anabariki katika kipato chako, anabariki katika nguvu yako ya kutafuta uchumi. Kwa kufanyaje? Kwa kuunganisha udugu ndani ya mwezi wa Ramadhani, aktharu min dhalik, wanapata zaidi ya hayo. Lakini akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, afdalul fadail, mambo bora, antasila man qata'aka, ni kujiunganisha na yule aliyekukata. Ndugu yako akutaki, ni mjeuri, asizoee yule, asizoee yule. Tena wakati mwa siku hizi watu wanapeana hadi maneno, ndugu, mtu asiyekuwa mtu baki anaweza akakufaa kuliko ndugu yako. Unakuta mtu mjeuri, mjeuri mpaka yeye mwenyewe mwili wake ni mjeuri. Ndugu, ndugu, ndugu gani? Wewe ndugu gani? Hata mtu baki anaweza akawa ndugu tu, tena akawa anafaa zaidi kuliko wewe hata ndugu. Kibri, jeuri zimemtawala. Sawa, kutana na mtu kama huyu. Bwana Mtume anasema ukabarikiwa wewe, ndugu yako ndo huyu alivyo, ukajaliwa wewe ukampoza, akarelax yule, kisha akatulia namna vile alivyo na moto wake, kwa sababu yeye alikuwa anaukata undugu. Wewe unganishe undugu. Ndugu gani wewe asubuhi mpelekee mafuta? Ndugu gani wewe pitia akamsalimie? Ndugu gani wewe akiugua muangalie? Ndugu gani wewe usichoke. Kwa hiyo anasema katika mambo bora Bwana Mtume ni kuunga na yule aliyekukata, aliyekukataa. Watuti man haramak, na kumpa aliyekunyima. Wewe siku moja ulikuwa una shida zako, una shida, umemwomba mtu, naomba nisaidie senti, leo familia iko vizuri, leo familia za kulala njaa, leo nisaidie senti kidogo, nipe 10,000 basi nakurejeshea. Akakunyima kabisa, hakukupa. Kisha kesho kutwa akakujia yeye na shida, akakwambia familia nyumbani haijala, naomba nisaidie. Unaambiwa na Bwana Mtume, mpe alokunyima. Katika mambo bora kabisa ya mtu kuyafanya ni kumpa alonyima. Wewe nikija kwako mimi sina maana, lakini ukija kwangu mimi nakupa thamani, nakupa. Wewe ndugu yangu untaki, wala una mpango na mimi, wala sio sehemu, lakini ukija na matatizo nakupokea. Sasa haya ni mambo bora Bwana Mtume anasema ya kuyafanya. Watasfah amma dhalamak, lakini na pia msamehe aliyekudhulumu. Jamaa kakudhulumu, ridhika. Kakudhulumu, no way, tayari ndo kashakudhulumu. Wala yataraja, wala hajirudie kwamba amekudhulumu, anahisi amefanya jambo baya au nini, ye wala halimuumizi. Basi unaambiwa msamehe yule. Sasa ataona huyu ndugu yangu kwenye nilimdhulumu, lakini bado yuko na mimi. Sasa katika mambo mazuri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ni ya muhimu. Sasa ukikata udugu ubaya wake, ikiwa wewe umekata undugu ubaya wake, Bwana Mtume anasema inna a'mala bani adama, hakika matendo ya wanadamu, tu'radu ala Allahi ta'ala ashiyata kulli khamis, kulli khamisi ay lailatal juma, kwamba matendo ya waja yananyanyuliwa kila ifikapo usiku wa kila ifikapo Alhamis, usiku wa kuamkia Ijumaa, matendo mema yale yananyanyuliwa. Yani yale matendo mema yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, yale matendo mema yashakusanywa siku ya kuondoka, yale matendo ya kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kutazama yale matendo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo yale ni siku ya Alhamisi ile, fi lailatul Jumaa, ule usiku wa kuamkia Ijumaa. Inakuwaje?
Anasema Bwana Mtume, fala yuqbalu amalu qati'i rahim, hakitokubaliwa tendo jema la mtu siku ile, usiku wa Ijumaa, usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, siku ile yale matendo mema yanapoletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayatokubalika matendo ya mtu mwenye kukata udugu. Wewe umekata udugu, lakini unajua kutoa sadaka kweli kweli. Sasa kule kutoa kwako sadaka, ile siku ya kunyanyuliwa yale matendo, ya kuwekwa yale matendo yale, ya kupokelewa yale matendo, basi Mwenyezi Mungu hapokei matendo mema aliyofanya mtu matendo mema ikiwa yeye ana tabia ya kukata udugu, amepoteza. Kwa hiyo utaona usiwe wa kwanza kukata udugu na ndugu zako, bali kuwa wa kwanza kuunganisha udugu na ndugu zako. Ndugu zangu, la kumalizia la mwisho, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Bwana Mtume pia akaimiza shahru taqarrub bin nawafil. Namba 6, Bwana Mtume anahimiza kwamba katika hutuba yake amehimiza mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kwa yale mambo ya sunna. Mambo ya sunna yana nafasi. Anasema, tizama, Bwana Mtume anasema waman tatawwa fihi bisalah, atakayejitolea swala. Kujitolea manake swala ya sunna, sio swala ya wajibu. Swala za wajibu, wajibu utaswali, adhuhuri utaswali tu, alasiri utaswali ni wajibu, swala ya asubuhi utaswali ni wajibu, swala ya magharibi utaswali ni wajibu, isha utaswali ni wajibu. Kuna zile swala za sunna. Sasa zile swala za sunna ukijitolea kuswali swala moja ile katika zile swala za sunna, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Mwenyezi Mungu humuondoshea moto. Mwenyezi Mungu humuondosha katika watu wa motoni kwa kuswali tu swala moja ya sunna. Wale watarawehe haya zikimbilie. Kwa nini? Kwa sababu swala moja tu, swala moja tu huandikwa sio katika watu wa motoni. Akaendelea kusema waman adda fihi fardhan, na atakayeswali swala moja ya faradhi, kaswali swala ya asubuhi mathalani peke yake, kana lahu thawaba man adda 70 faridha, anapata thawabu za aliye swali faradhi 70 kwa kuswali swala moja ya faradhi. Umeona? Sunna thawabu zake, thamani yake, thamani ya swala ya sunna katika mwezi wa Ramadhani hukuondosha wewe katika watu wa motoni. Lakini thamani ya swala ya faradhi au jambo la faradhi ukalifanya katika mwezi wa Ramadhani ni sawasawa umetekeleza faridha 70, lakini umetekeleza faridha nini? Moja. Swala umetekeleza kama ni asubuhi, swala moja tu ya asubuhi, swala ya asubuhi ni sawasawa umeswali faridha swala za faradhi 70. Akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waman akthara fihi min as-salah, na atakayezidisha. Bwana Mtume anasema waman akthara fihi min as-salati alayya, na atakayezidi kuniswalia mimi katika mwezi wa Ramadhani, kazidi kumswalia sana Mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Umetawaliwa na katabia haka kakumswalia Mtume. Sasa Bwana Mtume anasema atakayeniswalia mimi katika mwezi wa Ramadhani, thaqala Allahu mizanahu yauma takhiffu almawazin, Mwenyezi Mungu ile mizani yake siku ya Kiyama, pana mizani, mema yanapimwa Na mabaya yanapimwa. Sasa kitu ambacho kitakachosukuma mizani yake kuwa nzito, yeye ile fursa ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhani, akawa anamswalia Mtume, kile kinaenda kujaza mizani yake, mizani inakuwa. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kwa hiyo ile mizani yako yaweza, wewe una uhakika gani kwamba mizani yako siku ya Kiyama itakuwa nzito au nyepesi? Ikiwa nzito mtu wa peponi wewe, ikiwa nyepesi ni mtu wa motoni. Maana yake maovu ni mengi kuliko mema. Sasa katika vitu vyenye kujaza ile mizani siku ya Kiyama ni wewe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile mizani yako inakuwa nzito. Kisha akasema waman tala fihi ayatan, na atakayesoma aya moja, sio Qur'ani nzima. Sijakwambia kusoma sura nzima eh? Sijakwambia kusoma nini, kusoma juzu nzima kama ilivyo leo Waislamu ambao wanasoma juzu nzima katika kila siku moja ya mwezi wa Ramadhan, wanasoma juzu nzima. Na wana tofauti. Kuna mwingine husoma juzu nzima yeye peke yake, na kuna wengine husoma juzu nzima kwa maana wakigawanya, wasoma mpaka ile juzu isha, wapokezana mpaka juzu ya isha. Sasa mimi sizungumzi kusoma wewe juzu nzima, wala sizungumzi kusoma suratan kamila, bali nazungumza kuisoma aya moja katika mwezi wa Ramadhani. Bwana Mtume anasema waman tala fihi aya, na atakaisoma aya moja katika Qur'ani, min alquran, kana lahu mithla ajri man khatama alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur. Atakayesoma aya moja katika mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa na aliyesoma Qur'ani nzima katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Kusoma nini? Aya moja tu. Nimesoma aya moja, nimesema bismillahir rahmanir rahim, nimesoma aya moja tu. Kusoma hiyo aya moja ni sawasawa na aliyesoma Qur'ani nzima nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bado hatuoni umuhimu, bado hatuoni umuhimu, bado hatuoni thamani, bado hatuoni ukubwa wa mwezi wa Ramadhani, bado hatuoni uzito wa mwezi wa Ramadhani. Ikiwa tu aya moja wewe tu, aya moja tu katika mwezi wa Ramadhani ya kupa thamani ya kumaliza kusoma Qur'ani nzima. Je, thawabu za kuhitimisha Qur'ani nzima ni zipi? Sasa ukisoma aya mbili umehitimisha Qur'ani mara mbili. Aya tatu umehitimisha Qur'ani mara ngapi? Mara tatu. Aya nne umehitimisha Qur'ani mara ngapi? Mara nne. Aya tano umehitimisha Qur'ani mara ngapi? Mara tano. Ukisoma mara 10 umehitimisha Qur'ani mara ngapi? Mara 10. Ukisoma aya 100 umehitimisha Qur'ani mara 100. Mwezi wa Ramadhani namna unavyokujazia thawabu, yaani ni mwezi ambao wa kukupa tu thawabu. Wewe watakiwa upate tu thawabu, watakiwa ujaze akaunti yako katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo akaunti yako yaweza kutuna katika mwezi wa Ramadhani, lakini inategemea unauchukuliaje mwezi wa Ramadhani. Ndio hicho Bwana Mtume anachotaka. Kwa hiyo atuonyesha yote haya, tukamatane, tuunganishe udugu, tukamatane, tufuturishe, tukamatane, tuisome Qur'an, tukamatane, tuswali swala za faradhi, tukamatane, tuswali swala za sunna. Haya yote haya yanafanya akaunti zetu kutuna, akaunti zetu zina sheheni. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo tutastopia katika nukta hiyo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.